Ya bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ya bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu Zuhura Kopa. Leo ni siku ya tatu baada ya Zuchu bwana kuwa amerudi rasmi na kuanza kutumia peji yake ya Instagram kwa sababu alikuwa ametoka kidogo na akaweza ku unfollow baadhi ya watu, lakini pia akatoa baadhi ya vitu kwenye peji yake kama kuna posti zake zote aliweza kuziachieve na akabakiza posti tatu, na amerudi na amekuja na video yake ya Haujanizidi na yes, hiyo ndo ameanza nayo, au sio? Sasa hajarudisha bado ile kuwa yeye ni msanii ambaye yupo under WCB record label, hajairudisha bado, ametoa hiyo, na mpaka sasa hivi Zuchu anasomeka tu kwamba ni musician from East Africa Tanzania, farm GPG, Good People Gang, Peace and Money album, lakini pia akaweka hapa link, unaona bwana, akaweka hapa link. Sasa ukiachilia mbali na hivyo ni kwamba amewafollow pia baadhi ya watu, amewaongeza kwenye wale followers wake ambao alikuwa amewabaki, wale watu ambao alikuwa amewafollow ambao alikuwa amewabakisha, ambapo ilikuwa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, mamake mzazi Khadija Kopa, Ayra Starr pamoja na page yake ya Good People Gang. Unaona bwana. Lakini kwa sasa ameongeza, manake sio watatu, sio wanne tena, bali ameongeza na following hapa wamefika ni sita, ambapo kuna Rukia Omari Kopa ambaye ni binti wa kaka yake, mtoto wa kaka yake Omari Kopa ambaye kwa sasa ni marehemu. Kwa hivyo huyu ni shangazi shangazi au huyu sasa tunasema ni nani? Ni mpwa ni mpwa au sio? Ya mpwa wa Zuchu. Anamuita Zuchu shangazi huyu binti, au sio? Kwa hivyo amemfollow huyu, lakini pia amemuongeza pia Shamira Mshangama ambaye ni rafiki yake kindakindaki. Rafiki yake kindakindaki Shamira Mshangama rafiki yake, lakini pia wanafanya kazi pia pamoja na Shamira, ambapo mume wa Shamira ambaye ni Kimkyando ndo meneja wa Zuchu. Unaona bwana, ndo meneja wa Zuchu. Kwao amewaongeza hawa watu, amemuongeza Rukia Omari Kopa, amemuongeza na Shamira Mshangama. Unaona bwana, lakini kurudisha kuwa yeye ni kutokea WCB hajafanya hivyo, lakini pia hajamfollow pia Diamond Platnumz, yeye bado amelamba, ameendelea kulamba lolo. Diamond Platnumz bado Zuchu hajataka kumfollow tena. Lakini pia sio Diamond tu, record label pia ya WCB Wasafi, lakini pia Wasafi Media, zote hizo. Yani kwa kifupi ni kwamba kaongeza watu wawili tu kwenye listi ya waliokuwa wamebakia pale, mama Raisi, Good People Gang, Ayra Starr, sasa hivi kaongeza Rukia na Shamira Mshangama. Huyo ni mwanadada Zuchu kwenye 1 na 2, bado anaonekana amezidi, bado yani anaonekana amekaza sana. Hataki kulegeza kamba. Bado mwanadada anaonekana kesi ameshikilia kweli kweli. So nitakupitisha hapa kwenye baadhi ya maoni ya watu. Huyu hapa anasema, huyu akaja akasema kwamba Zuchu you are so beautiful, I love you so much. Huyu akaja akamwekea ma emoji ya makopa kama yote. Huyu akaja akasema Lioness 13. Huyu akaja akasema Queen Madam Peace, anasema she is a queen, kwa sababu kwamba the one and the only Zuchu. Huyu akaja akaweka ki-emoji cha Fantana anacheka. Fantana anacheka. Huyu akasema pia kwamba be strong Zuchu, we love you so much, kwa sababu kwamba my favorite, we love you so much, queen of Bongo Flava, our own Zuchita. Huyu akasema pia kwamba my woman crush, Zuchu, I love you so much. Huyu akaja akasema pole kwa uzuri Zuchu. Huyu akaja akasema kwamba she is one of a kind.
Huyu hapa akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema hongera sana dada yangu Zuchu, akaweka emoji za makopa kwa sababu kwamba she's a baddie. Huyu akasema kwamba dada yangu huyo, kaweka emoji za moto na love kwa sababu kwamba Queen Zuchu, beauty personified, kwa sababu kwamba my queen Zuchu. Huyu akaja akasema anasemaje? Anasema Queen Zuchu, I love you. Huyu akaja akasema pia kwamba Queen herself Zuchu, baby I love you so much, karembo kadogo kadogo. Miaka 10 ungekuwa kama kwamba miaka 10 ungekuwa kama Zuchu alafu ungekuwa na hela. Tatizo lako mbaya, halafu hauna hela. Remix hiyo kama unaipenda like hapa. Huyu akaja akasema kwamba the queen herself, I love you so much Zuchu. Huyu akasema kwamba Zuchu tuko na wewe. Anasema kwamba huyu akaja akasemaje? Huyu akaja akasema kwamba our queen. Mwingine akaja akasema we love you so much. Huyu akaja akasema kwamba kuna mtu kamuiga kuvaa. Huyu akaja akasema Zuchu, sisi tunakupenda sana, mashabiki zako, please be strong, bado taifa linakutaka wewe, ni mtu mkubwa sana, usikatishwe tamaa na maneno ya watu, be strong, usitoke Wasafi, haijalishi unapitia nini. Ukiona unasemwa sana jua anasema, anasemaje huyo? Anasema kwamba jua wewe ni una kitu una kitu na kwamba jua wewe una kitu na huyo mtu ana kitu anataka anakitaka kwako. Anasema ila hawezi kukipata, anaona bora akuseme ili kujua madhaifu yako. Anasema rudi pale Wasafi naendelea na mziki wako. Kama bado Mondi unampenda ng'ang'ania pale pale. Anasema hiyo ndio tabia ya wanaume wote. Anasema so wewe sio wewe tu, ni wote. Anasema fanya urudi katika promo ya albamu yako mami, tunakupenda na tunakupenda sana.